Wama atakum rasulu, na chochote mlichoelimishwa na Mtume, fakhudhuhu, kichukueni, kinzingatieni, kifanyieni kazi. Wama nahakum anhu, na kila mlichokatazwa na Mtume kiacheni. Ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a. Mtume anasema jamani, tambueni kuwa mimi mtume wenu nimepewa Qur'an na kitu kingine mfano wa Qur'an. Wanasema shurahu alhadith, hicho kingine ni sunna zake. Kama haitoshi, Mtume anabainisha ala yushiku rajulun shab'anu jalisun ala arikatihi yaqulu alaykum bihadha alquran fama wajadtum fihi min halalin fahiluhu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu. Inakaribia kufika zama apatikane mtu mmoja asiyeelewa, lakini yamkini ana kauli kwa jamii, atawaambia watu jamani, lazimianeni na Qur'ani tu. Cha halali mtakachokipata ndani ya Qur'an kizingatieni kuwa ni cha halali, na cha haramu mtakachokipata kwenye Qur'an zingatieni kuwa ni haramu. Bwana Mtume anasema hakika nilichokiharamisha mimi ni sawa na kilichoharamishwa ndani ya Qur'an, na kile nilichokihalalisha mimi ni sawa na kile kilichohalalishwa ndani ya Qur'an. Umetambua kwamba Mtume kwenye hili alikuwa anafanya hivi. Si halali kwako kuacha kauli ya Mtume alayhi salatu wasalam eti kwa sababu fulani kasema kinyume na maneno ya Mtume. Wapo Waislamu wa namna hiyo, wanamwambia Mtume kasema hivi, anasema lakini nilimsikia shekhe wangu amesema hivi. Hivi mwalimu wako amekuwa na hadhi ya kumweka sawa na Mtume alayhi salatu wasalam mpaka ukayafanya maneno yake ni maneno etu ya kuyapiku, ya kuyapinga maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam? Ajabu hii. Baadhi ya masahaba walikuja juu pale walipowaambia wenzao, na waambia amesema Mtume alayhi salatu wasalam, nyinyi mnaniambia amesema Abubakar na Umar. Hawa ni Abubakar na Umar, maneno yao yanakataliwa kama yanakwenda kinyume na maneno ya Mtume, kama yanakwenda kinyume na maneno ya Mtume, kama yanakwenda kinyume na maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. La tamna'u ima Allah masajid Allah. Maana hii hadithi, msiwazuie wanawake kwenda misikitini. Ni halali kwao kuswali misikitini, pamoja na kuwa vigezo na masharti kuzingatiwa. Mtoto wake mmoja, mtoto wa Ibni Umar, akasema wallahi lanamna'annahunna, na hapa kwa jina la Allah tutawazuia. Faghadiba Ibnu Umar ghadaban shadida wasabbahu sabban lam yasubbahu mithlahu qat. Abdullah ibn Umar akakasirika na akampa maneno makali ambayo hajawahi kumpa kabla ya hapo mwanawe. Kwa nini? Anamwambia, nakwambia Mtume alayhi salatu wasalam amesema msiwazuie kina mama kwenda misikitini, na wewe unasema tutawazuia, unaipinga sunna ya Mtume mbele yangu. Tutambue kwamba salafuna salih walikuwa wanamchukulia tofauti sana yule anayepinga sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wanamkemea na mara nyingine ikibidi wanamtenga kwa kuacha tu sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Hii ni kwa sababu wao waliziheshimu sunna, kwa sababu ni sunna, walijua maana ya sunna, na sisi tunazidharau sunna kwa sababu ni sunna, kwa kutokujua uzito wa sunna.